Bana, baada ya Haji Manara kupata mwanamke na tumemwona mwanamke huyu jinsi alivyo mzuri, alivyo mrembo, anaitwa Ailam. Na of course kila Mtanzania sasa hivi anasema afadhali Haji Manara aliachana na Zailisa kwa sababu Zailisa kuna namna ambavyo alionekana ni Mswahili, lakini sasa hivi Haji Manara amempata mwanamke mpya anaitwa Ailam, na kikweli Watanzania wametokea kumpenda sana huyu dada na wanasema afadhali tu Zai imeondoka pale na tumempata shemeji pamoja na wifi mpya anaitwa Ailam. Ukiingia kupitia ukurasa wa Instagram wa Ailam utaona jinsi alivyo mzuri na vitu kama hivyo, na moja kwa moja inasemekana kwamba baada tu ya Haji Manara kuposti picha na video mbalimbali za Ailam, inasemekana kwamba Zailisa aliumizwa sana kwa sababu Zailisa alihisi labda Haji Manara ataweza kurudi nyuma na muombe msamaha na waweze kurudiana kama zamani. Hilo ni jambo ambalo Zailisa alikuwa anawaza sana. Kumbe Haji Manara ndo hivyo, amesha move on na hawezi kabisa kurudi kwa Zailisa. Sasa Zailisa amesema hapana, itabidi na mimi nikuoneshe show. Huyu ndo mwanaume ambaye nimempata this time. Na hii hapa ni video ambayo Zailisa ameposti moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram akiwa amekumbatiwa na huyu mwanaume, na moja kwa moja hatujajua sasa kama Zailisa amefanya hivi kumkomoa Haji Manara au ni kweli Zailisa amepata mwanaume mpya. Sasa kwa bahati mbaya au bahati nzuri hatujapata kuona vizuri sura ya huyu mwanaume ni nani. Sasa hatujajua kama huyu mwanaume atakuwa na pesa kama Haji Manara au Zailisa sasa hivi ameamua kufuata upendo tu kwa huyu mwanaume. Hilo ni jambo ambalo kila Mtanzania anajiuliza, lakini tunatamani kuona kwamba huyu jamaa ni nani, na mimi na wewe tunasubiri kuona picha ambazo zitaonesha jamaa huyu akiwa amegeuka upande wetu, ili tumtambue na tumthaminishe kwamba huyu anaendana na Zailisa au Zailisa anatafuta kiki tu ili asionekane kama ni mtu ambaye ameumizwa sana baada ya Haji Manara kumtangaza bibie Ailam. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.